Yes, naweza nikasema unaweza kuwa shujaa lakini hauwezi kuwa kama Jackie Chan. Unajua ni kwa nini? Naweza nikasema kuwa huyu mshikaji ndiyo mwigizaji aliyewahi kuumia zaidi kushinda waigizaji wote. Naweza nikasema ndiyo shujaa la kutupwa. Yes, Jackie Chan bana ameumia takribani viungo vyote kwenye mwili wake. Naweza nikakutajia viungo vichache ambavyo aliwahi kuumia na kwenye movie gani ambazo aliumia. Yes, tuanze kwanza kwenye echo hizi za miguu yani. Aliumia kwenye movie ya Who Am I ya mwaka 98, lakini pia kwenye goti aliumia kwenye movie ya City Hunter ya mwaka 93, kwenye Broken Fingers humu kwenye vidole. Kwenye vidole aliumia kwenye movie ya The Protector ya mwaka 1985. Aliwahi kuumia pia kwenye jicho kwenye movie ya The Medallion ya mwaka 2003, lakini pia aliwahi kuumia pia kwenye hapa hichi kimfupa cha pua hiki. Aliumia mara nne kwenye movie ya Young Master ya mwaka 80, kwenye movie ya Project A ya mwaka 83, kwenye Miracles ya mwaka 89 na Mr. Nice Guy ya mwaka 1997. Lakini pia mshikaji pia aliwahi kuumia sehemu ya lips hapa kwenye movie ya Police Story 4 ya mwaka 1996, lakini pia aliwahi kuumia kwenye serikali kuu hapa, naweza nikasema hivyo ili mnielewe. T-bone hapa, kwenye T-bone hapa aliumia kwenye The Associated Spy ya mwaka 2001, lakini pia aliumia kwenye spinal damage hapa kwenye maeneo ya chemba ya tumbo kwenye movie ya Police Story ya mwaka 85, lakini pia ameumia kwenye mfupa wa kiwiko hapa cha mkono kwenye movie ya Operation Conduct ya mwaka 1991, lakini pia aliwahi kuumia kwenye Tooth Knockout hapa. Aliumia kwenye Snake in the Eagle's Shadow ya mwaka 78. Naweza nikasema kuwa ndio mshikaji ambaye ameumia mara nyingi zaidi kwenye movie zake. Yaani kwenye movie zake huwa anaumia sana mshikaji na anajitoa sadaka ili apate kitu kizuri, au sio? So wewe kama mdau una maoni gani juu ya hili? Shusha comment yako hapo chini ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy. Nikusihi wewe ambao hujasubscribe, subscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Sign out.